Karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya NTV Wikendi. Ni mwaka mmoja mtazamaji sasa tangu NTV walete kisa cha kipekee cha wanaume wawili wa Matayos katika kaunti ya Busia kubadilishana wake zao katika mazingira yaliyowaduaza wengi. Tumerudi hii leo tena na eneo la Matayos kukutana na familia hizo mbili ili tukuletee taswira ya mambo yalivyo sasa. Je, walirejesheana wachumba ama waliridhiana ama waliridhia kuishi na mabadiliko? Watoto wa ndoa zote mbili wanalewa vipi? Hii hapa taarifa hiyo.
Tulipofika kwake kijijini Sirova, eneo bunge la Matayos hapa Busia, tulimkuta Christopher Wabwire kwenye shughuli za kawaida za mume nyumbani. Bila shaka hamu yetu kuu ilikuwa kujua mke nyumbani mwaka mmoja baadaye ni nani. Alhamdulillahi, kidosho ni kile kile, nguvu mpya aliyokabidhiwa na Kevin Barasa mwaka jana wakati wa kubadilishana mke na mwanamume kwa jina Kevin Barasa. Na tabasamu alilovaa liliashiria tasa aliyepata mwana, yaani ni raha tele hapa. Kwenye mahojiano yetu Christopher na mkewe wa mwaka mmoja Lilian, ilikuwa dhahiri maisha yamewaendea vyema tangu tukio la nipe nikupe baina yake na Barasa.
Kulingana na maisha yangu, naona nilikuwa mzee wakati ule. Hata ukiangalia tu ile nini ya kwanza, naonekana ni kama mzee, lakini sasa mimi ni kijana.
Naishi vizuri, watoto wangu wanaishi vizuri, sina tatizo lolote.
Lilian sasa anasema anafurahia ndoa yake mpya baada ya kutengana na mume wa kwanza Kevin Barasa. Yamkini raha zao za mwaka mmoja zinatunda.
Mtoto naye mimi namtarajia wakati wote, ili hali naye amepitia changamoto nyingi.
Lakini hadithi haingekamilika kabla ya kushuhudia na kusikia taswira upande wa pili, yaani katika kijiji cha Namwichula lilo hilo eneo bunge la Matayos. Hapa ni nyumbani kwa Kevin Barasa, jamaa aliyebadilishana mke na Christopher.
Maisha naona ni mazuri, inanipeleka sawa. Sioni ugumu wowote upande wangu.
Huyu mwanadada mwenye niko naye huyu alimchukua kama bwana yake. Na pia mimi nikamchukua kama bibi yangu. Na zile matendo zenye ananifanyia ule hakuwahi kunifanyia.
Tulipofika kwa Barasa, hali ni hiyo hiyo, mume akichapa kazi za mzee wa boma. Nacho kipusa chake Immaculate Nekesa alikuwa anarejea nyumbani baada ya pilka-pilka za mke mtoni. Hapa pia ilikuwa dhahiri kuna furaha mpwito mpwito, yaani hakuna majuto, penzi limenoga, joto lingalipo. Familia hizi mbili zinasema uamuzi ulioafikiwa mwaka mmoja uliopita wa kubadilishana wake zao ulikuwa wa busara na wa kuridhisha mno, kwani hawana la kujuta tangu hapo. Mabadiliko haya yalitokana na kasumba ya huyu kudaiwa kumnyemelea mke wa yule hapo awali, lakini sasa wanasema ni ukurasa mpya wa maisha na hawana sababu ya kuufunga. Kwa sasa umoja wao unadumishwa na watoto, kwani Lilian alihamia kwa Chris akiwa na watoto wa Barasa, ila ali Barasa analea watoto wa Chris waliokuja na mke wake Immaculate, kwa vile watoto walikuwa wachanga kiasi cha kutoweza kutengana na mama zao. Mpango uliopo sasa ni kukutana kwa idara ya watoto katika kaunti ya Busia angalau mara moja kila mwezi kuwaona watoto wao na kuwajulia hali, mbali na kubadilishana ufadhili wa mahitaji penye haja. Hapana shaka hadi watimize miaka 18 uamuzi zaidi ufanywe, watoto wako sawa. Francis Mutegi, NTV.